Momentum ambayo inaendelea sasa hivi kwa utaratibu huu ambao zege lote linafanyika usiku na mchana, basi tunaweza tukamaliza kazi ya barabara kama nilivyosema mwezi wa 12 kufika mwishoni.
Ulisema kuna mwingine nani? Ulisema kuna mwingine?
Yuko mradi wa BRT4.
Yuko wa BRT4. Ah. Hapa tuko BRT3. BRT3. Ah, DC.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila, kwa niaba ya Wanailala, watendaji wote wa shughuli mbalimbali za serikali, tunakukaribisha sana. Tunajisikia faraja kwako wewe na timu nzima ya wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa kuja kuangalia utendaji wa kazi wa shughuli za usiku zinazoendelea. Lakini kitendo ambacho kimeonekana hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni ishara ya kutii maelekezo yako, lakini pia na waziri wa ujenzi ambaye alitaka miradi hii ifanyike usiku na mchana. Lakini kama walivyosema wataalamu, kwa sasa kwa kweli wanaendelea vizuri, spidi yao imeanza kuongezeka, na kwetu sisi kama wana Dar es Salaam inatupa matumaini makubwa sana. Lakini pia tupelekee shukrani zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila eneo la wilaya ya Ilala linajengwa. Ukiangalia TANROADS wanajenga hapa, ukiangalia kuna madaraja yanajengwa, ukiangalia TARURA wanajenga, ukienda DAWASA wanajenga. Lakini ujenzi wote huu ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwenye wilaya yetu ya Ilala. Hivyo naomba tupelekee shukrani kwa rais wetu kwamba tunampenda, tunamuunga mkono kwa kazi kubwa anayoifanya. Na wewe ukiwa msaidizi wake umepita kuona shughuli mbalimbali zinavyofanyika. Nikuhakikishie nikiwa msaidizi wako, maelekezo yako pamoja na mkurugenzi wa jiji na wataalamu wote tuko hapa, maelekezo yako tutaenda kuyatii na kuhakikisha tunaenda kuyasimamia ili miradi yote hii ambayo Mheshimiwa Rais ameleta kwenye wilaya yetu na kwenye mkoa wako wa Dar es Salaam iweze kukamilika kwa wakati. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uangalie mradi huu na utupe maelekezo yoyote ili tuende. Tunayo miradi minne leo hii na tumekubaliana na wewe tutatembea mpaka asubuhi, na sisi timu nzima tuko tayari kukagua miradi hiyo mpaka asubuhi, na tukitoka hapa tutaenda hadi Kariakoo ambapo utaona kuna wafanyabiashara pia wanafanya mpaka asubuhi. Baada ya kusema hayo, karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa wilaya pamoja na meneja wa TANROADS mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hapa tunaangalia mambo makubwa matatu au mawili. La kwanza, mradi huu ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, lakini muda sio mrefu mvua zitaanza kunyesha na wakandarasi na wataalamu tutaanza kujitetea kwamba tumechelewa kwa sababu ya mvua. Sasa agizo langu ni lile lile kwamba hiki kinachofanyika muda huu ndicho tunachotarajia tukione wakati wote. Na waandishi wa habari nitapita na nyie tena siku nyingine kwa kushtukiza, kwa sababu leo tumekushaambiwa kazi masaa 24. Kwa hiyo nikupongeze meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, nikupongeze Mheshimiwa DC kwa usimamizi pia mzuri wa miradi hii. Sasa agizo langu, RTO yupo hapa? RTO anayemwakilisha nani? Nani anamwakilisha? Mtu wa jeshi la polisi?
Kamanda OCD.
Kamanda OCD. Nani RTO yuko wapi anayemwakilisha? Sasa nipelekee taarifa kwa RTO kama yupo hapa. Nipelekee taarifa kwa RTO. Sogea. Mheshimiwa Bashungwa ametoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya barabara kwa sababu mabasi bado hayajafika. Sasa tuangalie utaratibu wa kuingiza mabasi na kuingiza magari madogo.
Sawa sawa.
Kwa mfano barabara kutoka Mbagala unakuja moja kwa moja huku mjini, barabara kutoka pale ofisi kwa DC unakwenda mpaka Magomeni, pale mabasi yale mwendokasi bado hayajafika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ifikapo kesho saa 2 mmekushakaa na mmefungua yale mawe ili hayo magari madogo madogo pamoja na mabasi ya abiria yaanze kupita kwenye hizo barabara.
Sawa sawa.
Naomba niweke clear hapa kwamba sio barabara zote, barabara ambazo bado hazijapata mabasi ya mwendokasi, lakini barabara kama zile za Kimara ambazo tayari zina mabasi ya mwendokasi, yale hatuingizi mabasi au magari madogo. Naomba niwe clear hapo, ni zile njia tu ambazo mabasi ya mwendokasi Bado hayajafika. Yakishafika tunasitisha utaratibu huo, alafu tunaendelea na mabasi ya mwendokasi. Kwa hiyo barabara hii ya kilomita karibu 23 kama ambavyo wamezungumza ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Rais ametoa fedha na amesema siku moja, nafikiri mkuu wa wilaya unakumbuka, na hata mwakilishi wa RTO unakumbuka, alisema kama rais silali, wewe unalala, unalala gani? Kwa hiyo kila mmoja ajiulize, na wewe mwandishi wa habari, kama ITV na kesha, wewe ni nani mpaka ulale? Kama TBC na kesha, Wasafi na kesha, Clouds na kesha, Global inacheza inakesha, Ayo inakesha, sijui Jambo inakesha, vyombo vyote vinakesha, wewe ni nani mpaka uende ukalale? Kwa hiyo huu ni mguu kwa mguu, sauti ya rais kuangalia kama maendeleo haya yanafikiwa kwa Watanzania wote. Lakini nyewe mnakumbuka kwamba Dar es Salaam ina mvua nyingi sana, kwa lazima pia tujitahidi kufanya miradi hii kwa haraka, tutumie muda hasa wa usiku ambao watu wamelala, magari yamepungua, tuweze kukamilisha barabara hizi. Kwa baada ya kusema haya, niko tayari angalau kukagua kidogo ili tuendelee mkuu wa wilaya na miradi mingine, lakini nawapongeza kwamba miradi hii sasa inafanya kazi masaa 24 kama ambavyo tulikubaliana. Kwa na sisi tutapita ili pia tuweze kuangalia, je, kuna package ya taa? Hakuna package ya taa? Kama ipo, taa ziwake. Si kama tunaona ndugu zangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.